Tunaanzia hapa Uswahilini, tunakutana na huyu dada anaitwa Sara. Sara ana kipaji cha kuchekesha, ndicho kinachomweka mjini, na kama unavyoweza kuona wakubwa kwa watoto wamekaa wakimsikiliza Sara anavyochekesha. Tuje huku upande wa pili, tunakutana na huyu kaka anaitwa Desmond. Desmond anajiweza kiuchumi, lakini ana changamoto moja inayomsumbua, nayo ni ugonjwa wa moyo. Baada ya kumaliza mazungumzo, hii hali ndio ikazidi kumsumbua Desmond na hatimaye akapoteza fahamu. Dada wa kazi akiwa analeta kinywaji kwa Desmond ndio anashtuka kumwona bosi wake yupo katika hali hii. Ikabidi dada wa kazi aite msaada waje wasaidiane kumpeleka Desmond hospitalini. Baada ya kufikishwa hospitalini na kupata matibabu, dokta anamwambia Desmond, moyo wako bado hauko sawa Desmond. Lakini dokta, nazingatia dawa, ninafanya kila ulichoniambia. Unajua sio mara zote dawa inaweza kutibu kila kitu, kuna vitu vidogo tu vinaweza vikawa tiba katika maisha yetu. Sasa Desmond, hebu niambie, mara ya mwisho ni lini ulicheka? Yaani ulicheka kutoka moyoni. Kucheka? Nicheke nini? Siwezi kutembea tu nichekecheke kama chizi. Hilo ndo tatizo lako nililokuwa naliongelea Desmond. Kucheka ni tiba, jitahidi sana ucheke. Desmond akaja kwa rafiki yake wa karibu sana aitwaye Mark na kumwelezea majibu aliyopewa na daktari. Alichokisema dokta ni sahihi sana. Sikumbuki mara ya mwisho ni lini nimekuona ukicheka. Mara zote nakuona uko serious sana na kazi. Itabidi tuchukulie kwa serious alichokisema dokta. Kama ni kusoma vitabu vya vichekesho itabidi ufanye hivyo. Kama ni kwenda katika maigizo ya vichekesho utabidi uende ili uokoe maisha yako rafiki yangu. Lakini licha ya ushauri wa Mark, Desmond anaona hili litakuwa ni gumu sana kulitimiza. Tuje huku Uswahilini anapoishi Sara. Mume wa Sara huyu hapa anaitwa Dominic. Dominic ni mlevi na hajui majukumu yake kama mwanaume. Dominic amekuja kwa Sara na kuhitaji hela ili aweze kwenda kulewa. Sara dada wa watu akahesabu kiasi kadhaa cha pesa akampa mume wake. Dominic anaona hii pesa haimtoshi, akampokonya hela zote Sara. Na Dominic alivyokuwa mshenzi anamwambia Sara mida saa 7 akirudi anataka chakula kiwe tayari ameshapikiwa na asiwekewe pilipili nyingi kwenye mboga. Sara dada wa watu akabaki ameduaa, pesa ya kumpikia huyu mwanaume anaitoa wapi wakati pesa zote ameshazichukua? Nyumbani kwa Desmond kuna pisi imejileta. We ni nani? Jamani, hilo swali gani tena? Umefikaje nyumbani kwangu? Nilikumisi. Okay, mimi ndo yule tuliyokutana pale kwenye ile supermarket. Kisa tumekutana supermarket ndo umejipa mamlaka kuja hadi nyumbani kwangu. Jamani, nilikumisi ndo maana nimekuja hapa. Hebu sikia, ondoka. Kama masihara hivi, dada wa watu haamini amini. Desmond akamtimua nyumbani kwake. Tukirudi huku kwa Sara, muda huu Dominic ndo anarudi nyumbani kwa ajili ya msosi.
Chakula vipi? Niletee huo msosi faster.
Chakula kutoka wapi baba? Yaani mwanaume baba mtu mzima. Mkeo nimeamka asubuhi nimeenda kupambana. Jua langu nimedharaulika, nimepata hiko kidogo tu na wewe umekichukua umeenda zako kukinywea pombe. Muda huu unaleta hizo karanga zako zilizopo ndani ya suruali yako, unasema unataka ukute chakula. Chakula hiko nakipataje? Au unataka unile mimi? Baada ya ukweli kuwa mchungu kwa Dominic, akaanza kumpiga Sara. Kuna rafiki wa karibu sana wa Sara anaitwa Ani. Amekuja kwa Ani na kuanza kumwambia shoga yake anathubutuje kumvumilia mwanaume anayempiga kiasi hiki, mwanaume ambaye anamlisha, anamvisha na anamfanya anapata kila anachokihitaji. Sara anamwambia Ani, hujawahi kumwona Dominic kipindi hiko. Kipindi alikuwa na kazi yake nzuri, alikuwa hana hizi hasira hasira za ajabu. Ni vile tu labda maisha amempiga ndo maana amekuwa na mkono mwepesi. Ani akajitahidi sana kumshauri shoga yake, lakini Sara ni sikio bovu na tayari limekoma kusikia dawa. Anasema atamvumilia Dominic wake. Leo Desmond akiwa anapita katika huu mtaa wa Uswahilini, ghafla gari yake ikazima. Desmond akajaribu kumpigia fundi wake aje aiangalie hii gari. Fundi akamtaka Desmond amvumilie kwa dakika 15 tu atakuja. Desmond anaona kwa hizo dakika 15 ni bora anyoshe miguu kwa kutembea hapa mitaani. Desmond akaingia katika huu mtaa wa Uswahilini ndani kabisa, huku Sara yupo katika kazi yake, kazi inayompa ugali wake ambayo ni uchekeshaji. Na tayari Sara ameshawalika watu ambao ni wateja wake na anaifanya kazi yake kama inavyohitajika. Wateja wake ambao ni wananchi wa hapa Uswahilini wakawa wanaendelea kuburudika kwa kazi ya Sara. Na muda huo huo Desmond anaingia na kukuta Sara yupo kati kati ya majukumu yake. Baada ya Sara kumaliza kazi yake, Desmond akaja kwa Sara. Wewe, mimi? We ni mchekeshaji sio?
Chukua kadi yangu, nina jambo na wewe. Jitahidi sana unitafute. Sara akaja kwa Ani na kumpa kiasi kadhaa cha pesa amtunzie. Anajua akienda na hizi hela zote nyumbani Dominic atazichukua. Sara anarudi nyumbani, kweli anamkuta Dominic anamsubiri.
Usijifanye unaangalia huko. Hela iko wapi?
Pesa gani? Yaani leo watu hawajacheka kabisa, hakuna pesa hapa.
Hiyo mimi hainihusu kabisa.
Haya basi, chukua na hela mboga niliyoipata. Dominic akachukua hela kutoka kwa Sara, lakini bado janaume hili linalalamika pesa aliyopewa na Sara bado ni ndogo sana. Desmond na Mark wakiwa wanakula, muda wote Desmond ameshikilia simu, ni kama anasubiri simu ya maana iite aongee nayo. Mbona muda wote umeshikilia simu hivyo? Kuna simu ya maana sana naisubiria ingie. Sio kawaida yako hata kidogo kusubiria simu ya mtu iite. Simu hii ni ya kiutofauti, utashangaa. Huku kwa Sara akiwa na jisnap zake hana hili wala lile. Dominic akaja na moja kwa moja akatia break katika begi la Sara, na kilichomleta katika begi la Sara ni kuchukua akiba yake ili akainywe pombe. Katika harakati za Sara kumzuia Dominic asiondoke na hizo hela, Dominic akaiangusha simu ya Sara na akafanikiwa kuondoka na akiba ya Sara. Baada ya siku kadhaa kupita na Sara kufanikiwa kuitengeneza simu yake, leo ndo anajaribu kumpigia simu Desmond. Nani mwenzangu? Habari za jioni mheshimiwa. Mimi ni Sara, yule mchekeshaji ambaye ulinipa kadi yako ukasema nikutafute. Huu ni muda sahihi wa kumpigia mtu. Hebu toka kwenye simu yangu. Baada ya njia hii kufeli, Sara akafunga safari mpaka ofisini kwa Desmond. Hivi upo serious na maisha? Nimekupa mawasiliano yangu siku nyingi sana, leo ndo unajileta ofisini kwangu? Samahani sana bosi, simu yangu iliharibika. Nieleze nikusaidie nini? Nifanye nicheke, na ukifanikiwa kunifanya nicheke ndani ya wiki moja tu nitakupa milioni 2. Jamani bosi bwana, wewe una masihara. Embu ngoja kwanza. Bosi, upo serious kweli? Unataka unilipe milioni 2 kwa kukuchekesha tu? Jamani bosi, mbona unataka kunitisha tena jamani? Ukiikubali hii ofa, utabidi uishi na mimi. Utanifuata kila ninapoenda na kazi yako ni moja tu, kunifanya nicheke. Hii hapa anwani ya sehemu ninapoishi. Sara akaja kumshirikisha yote haya Ani. Ani anamuuliza Sara ni kipi haswa kinachomfanya asubiri kutoenda kwa huyo Desmond mpaka muda huu. Afanye haraka aende kwa Desmond. Lakini Sara anamwambia Ani, je, akiondoka Dominic atabaki na nani wa kumwangalia? Ani anamwona Sara ni mpumbavu, Dominic ni jitu zima lenye madevu yake. Ni kipi haswa kinachomfanya asite kumwacha Dominic peke yake? Usiku Sara akaja kujaribu kuongea na Dominic. Dominic kila akiamshwa aongee na Sara, Dominic hataki, anadai ana usingizi. Sara akagusia kwa juu tu kuwa amepata kazi na atalipwa milioni 2. Kusikia milioni 2, Dominic usingizi wote ukamuisha. Anauliza hiyo milioni 2 inakuwaje kuwaje sasa? Dominic anajifanya anajua sana biashara, akamtaka Sara ampigie simu Desmond na amwambie amlipe advance kama 500,000 tu, kisha baada ya kazi atammalizia hiyo iliyobaki. Kweli Sara akampigia simu Desmond na kumwambia amekubali ofa yake, lakini anahitaji 500,000 ya advance. Desmond anamwambia Sara kutoa 500,000 ya advance sio shida hata kidogo, lakini anampa masharti mawili tu. Moja, ikitokea amemtapeli pesa yake ajue tu amejiweka matatani, na pili, ikitokea baada ya wiki moja ameshindwa kumfanya acheke, basi atabidi arudishe hiyo advance aliyompa. Haya masharti ya Desmond kidogo yakampa mashaka Sara, lakini Dominic akamjaza ndimu Sara, eti ana uhakika Sara atamfanya Desmond acheke, maana hata yeye mume mtu tu akimwangaliaga mke wake anacheka. Sembuse huyo Desmond. Na ndani ya dakika chache tu muamala ukaingia. Baada ya muamala kuingia, Dominic akamtaka Sara ahamishe kiasi chote hiko cha pesa kilichoingia katika akaunti yake kiingie kwake. Sara sikio la kufa akafanya anachoambiwa na Dominic. Kibarua cha Sara nyumbani kwa Desmond kikaanza. Leo Sara anakuja hapa kama rapa. Sara akajitahidi sana kumchekesha Desmond, lakini Desmond hacheki, ndo kwanza anakereka, anaona uwepo wa Sara mbele yake ndo unazidi kumchanganya akili yake. Lakini uzuri ni kwamba Sara akajiokotea shabiki mwingine ambaye ni Mark. Mark akawa anaburudika kwa kufurahia show ya Sara. Uwepo tu wa Sara mbele ya Desmond ukawa unamchefua Desmond, lakini kubwa zaidi alipogundua Sara amevaa nguo yake, Desmond akazidi kuwa na hasira, akamwambia Sara akaivue hiyo nguo mara moja, na akishaivua hiyo nguo aende kuichoma moto na atamkata pesa katika Mshahara wake ambao atakaomlipa baada ya wiki moja. Sara akaondoka akiwa na hasira. Yaani huyu mchekeshaji niliyemchukua hachekeshi hata kidogo. Kwanza kuniambia kama umemwajiri mtu wa kukufanya ucheke. Nimemwajiri huyu demu ili anifanye nicheke, na badala yake ndo anazidi kuniongezea mawazo. Lakini anafanya vizuri. Kivipi? Anaifanya kazi vizuri tu dada wa watu, ni vile tu wewe hutaki kucheka. Mark anamwambia Desmond hata Sara afanye kitu gani itakuwa ni ngumu kumchekesha, kwa sababu Desmond kwa makusudi ameamua kutofurahi, ameamua kuufunga moyo wake kwa chuki, kwa userious. Hivyo hata atokee hapa Mr. Bean hatoweza kumfurahisha Desmond. Baada ya muda tunamwona Sara yupo na Mark wanapiga story. Sara anaongea kawaida tu, lakini Mark anacheka. Kiukweli Sara amebarikiwa kipaji cha uchekeshaji. Na hapo hapo Desmond akaja, lakini amekuja na kumstopisha Sara aache kuongea, maana kila sentensi anayoitoa inamkera. Desmond anamwambia Sara kama kuna mtu aliwahi kumwambia anajua kuchekesha, basi huyo ni muongo na ana dhambi kubwa sana. Sara anamwambia Desmond atakuwa na shida ya kiroho, anabidi amtafute mchungaji amwombe. Sara akaondoka na kumwacha Desmond akiwa na mchana rafiki yake. Ni kipi haswa kinachomfanya acheke ambacho ameambiwa na huyu Sara? Sara hajui kuchekesha. Huku kwa Dominic amekuja kulianzisha varangati kwa Ani, kisa Sara hapokei simu zake. Ubaya huyu Ani ni mtata, anamwambia Dominic yeye sio kama Sara, atamzibua hapa sasa hivi amjazie nzi. Dominic likamshuka akaondoka zake. Dominic akaja kutimba nyumbani kwa Desmond na anayemtaka ni Sara wake. Sara akiwa anatoka nje anakutana na Dominic yupo getini anataka kuingia. Sara akakimbia ndani kuomba msaada. Desmond na Mark wakajua hiki anachokifanya Sara itakuwa ni sehemu ya utani. Sara baada ya kuona hapati msaada akarudi nje kumalizana na Dominic. Dominic ameingia ndani, anachokitaka ni pesa kutoka kwa Sara. Dominic anaamini Sara atakuwa amelipwa, ila hataki kumtumia pesa. Sara akamtaka Dominic aondoke. Dominic akatia ngumu, hapa haondoki mpaka apewe pesa. Sasa leo ikawa ni zamu ya Dominic kuchezea kipigo kutoka kwa Sara. Sara akaanza kumkung'uta Dominic. Kitendo cha kumkung'uta Dominic, huku pembeni Desmond anashuhudia yeye pamoja na Mark. Cha ajabu ni kwamba Desmond akaanza kucheka, na sio kucheka tu, akaanza kucheka kicheko cha kutokea ndani ya moyo. Desmond akacheka kiasi cha kwamba akaanza kulia, huku mtanange kati ya Dominic na Sara ukiwa unaendelea. Desmond akainuka na kuelekea zake chumbani. Baada ya kumalizana na Dominic, Sara ndo anakuja ndani kumuuliza Mark nini kinachomsumbua Desmond. Mark akamtaka Sara kwa sasa wamwache Desmond akae peke yake. Huku nje Sara na Mark wakiwa wanazungumza, kumbe huko ndani mtaalam Desmond analia, anabubujikwa na machozi. Desmond kuna kitu kizito kipo ndani ya moyo wake. Baada ya kumaliza kulia, Desmond anakuja sebuleni na kumkuta Sara anamsubiri. Sara anamwambia Desmond hawezi kulala mpaka ajue kosa lake ni lipi, mpaka kupelekea bosi wake analia kwa uchungu. Desmond anatupitisha katika kumbukumbu fupi kilichotokea siku moja akiwa anazungumza na mke wake, ambapo mke wake alikuwa ni mjamzito na akiishi na mama yake mkwe, yani mama yake Desmond. Wakiwa wanazungumza na simu, ghafla gesi ikalipuka. Mke wa Desmond pamoja na mama yake Desmond wakafa papo hapo. Tangia siku hiyo mpaka wa leo, Desmond hajawahi kucheka hata siku moja. Na msongo wa mawazo baada ya kupoteza vipenzi vyake ndio uliopelekea maumivu makubwa ya moyo wa Desmond. Baada ya kuelezea kilichotokea, Desmond anamuuliza Sara, yule jamaa aliyekuja asubuhi, je, ni nani? Sara akaanza kuelezea maisha yake ya ndoa kati yake pamoja na Dominic. Desmond anamwambia Sara anastahili kupata kilicho bora, hastahili kuvumilia tena kupigwa na manyanyaso kutoka kwa Dominic. Siku hii ikafungua milango kwa ukaribu kati ya Desmond pamoja na Sara. Desmond akawa hawezi kula peke yake mezani mpaka Sara awepo. Story ni nyingi kati yake yeye pamoja na Sara, na hatimaye siku hizi Desmond anacheka. Baada ya wiki moja, kama yalivyokuwa makubaliano ya kwamba atabidi afanye kazi kwa wiki moja kisha kila mmoja aende njia zake, ndicho kinachoendelea hapa. Desmond amehakikisha amemleta Sara mpaka nyumbani. Sara anaingia ndani, anakutana na janaume lake linamsubiri Anataka pesa aliyoivuna katika kazi aliyotoka kuifanya kwa Desmond. Lakini Sara leo anagoma, hatoi hata shilingi 100. Dominic akachukua kisu na kumchoma nacho Sara. Sara akapoteza fahamu papo hapo. Dominic akachukua kiasi chote cha pesa na kuondoka nacho. Baada ya muda, Ani ndo anakuja kwa shoga yake na kumkuta shoga yake yupo katika hali mbaya, amechomwa na kisu. Ani akampigia simu Desmond amsaidie kumwaisha Sara hospitali. Baada ya muda, daktari anakuja na majibu ya kuwa Sara yupo hai, lakini amepoteza damu nyingi sana, inahitajika apatikane mtu ambaye anaweza kuchangia damu. Desmond akajitolea kuchangia damu, lakini akampa maagizo Mark ahakikishe anaenda kumfungulia kesi mume wa Sara ambaye ni Dominic polisi. Baada ya siku kadhaa kupita, tunamwona Sara ameruhusiwa kutoka hospitali na anarudi katika nyumba ya Desmond. Mark akapokea simu kutoka polisi ya kuwa wamefanikiwa kumkamata Dominic. Hizi taarifa zikamkosha sana Desmond. Baada ya muda, Desmond yupo na rafiki yake ambaye ni Mark. Mark akamuuliza Desmond ana mpango gani na Sara. Desmond anamwambia Mark anachokifanya hapa ni kumsaidia tu Sara, wala hana mpango naye wowote. Mark anamwambia Desmond kwa miaka mingi sana hajawahi kumwona rafiki yake akiwa na furaha kama alivyo sasa hivi. Inamaanisha Sara ni mtu muhimu sana katika maisha yake, asije kukubali hata kidogo kumpoteza Sara. Desmond akawa anaendelea kumjali Sara, na leo Desmond amekuja na taarifa nzuri sana kwa Sara ya kuwa yupo tayari kumrudisha shule, na hata baada ya kumaliza shule atakuwa akifanya huu uchekeshaji wake, talanta ambayo Mungu amempa kwa ukubwa zaidi, na vyote vitakuwa vikidhaminiwa na yeye Desmond. Sara akamshukuru sana Desmond. Maisha ya furaha kati ya Sara pamoja na Desmond yakaanza. Wawili hawa wakazidi kuzoeana na upendo wa dhati ukazidi kujengeka baina yao. Itosha kusema ninatia nukta katika hii kazi iitwayo Laughing Hearts, yani mioyo inayochekesha. Evvy Movies hatuna tena la ziada. Usisahau kusubscribe, comment hapo chini umekipenda kipi, bila kusahau like na share kwa wengine. Mpaka wakati mwingine, kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema. Tafadhali jua ya kuwa na kupenda. Mwah.